Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini mnaendelea vizuri na natumaini kwamba katika masaa haya matakatifu tunaweza kubarikiwa pamoja katika masomo, na tunaendelea na series yetu ya masomo haya ya series inayoitwa Gaidi Aliyesitirika, na mimi sio mwingine ni Mwinjilisti Edward Maringo. Ninakuletea tena somo la sita ama part 6 ya somo ama series yetu inayoitwa Gaidi Aliyesitirika. Somo la leo litaenda kujibu baadhi ya maswali ya kile ambacho kinaendelea ulimwenguni, kwa sababu tumepewa neno moja katika kitabu kinachoitwa Early Writings. Lakini kabla sijaenda kugusa Early Writings, naomba tusome Biblia kwa sababu ndipo msingi mkuu. Ni nini ambacho kinachonifanya nizungumzie mambo yanayoendelea sasa? Ni kwa sababu ya utume ambao Mungu ametupatia, ni kutoa chakula kwa wakati. Na tuende kuangalia kwenye kitabu cha Petro wa pili. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika mstari wa 12 nasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli ya sasa, kweli mlio nayo. Biblia ya Kiingereza King James imesema kwamba and be established in present truth. Tunazungumzia matukio yanayoendelea kwa sababu ndicho kinachohitajika kwa wakati kama huu. Tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, tunakuomba ilibariki neno lako tunapoenda kujifunza. Fungua mioyo yetu, tupatie kusikia, na kila mwenye sikio akasikie, aliye kipofu akafunguliwe na apate kuona, aliye dhaifu akaimarishwe. Ni ombi letu la pekee Baba, kwa jina la Yesu, amen. Basi tutaenda kuanza kama ifuatavyo. Hapa nina klipu ambayo tutaenda nayo kwanza. Hii klipu inatoka Marekani na anayezungumza ni Nancy Pelosi ambaye alikuwa ana wazifa kwa serikali ya Marekani na hata sasa ana wazifa mkubwa. Sikia katika hii clip.
Change because she's got her corporate interests in mind. But before we get to that, here are her recent comments about the fires in California.
Now we're again breaking records. Mother Earth is angry. She's telling us, whether she's telling us with hurricanes on the Gulf Coast, fires in the West, whatever it is, that the climate crisis is real and has an impact.
Oh, is Mother Earth upset with us? Okay, that's great.
Anasema kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni real, ni kweli. Mabadiliko ya tabia ya nchi, anasema kuna vimbunga, kuna tsunami na zinatokea kila mahali, kuna mioto inalipuka kila mahali na kila wakati, na kuna magonjwa ambayo yanatokea. Anasema ya kwamba ni kwa sababu Mother Earth is angry, yani mama dunia amekasirika. Sasa nataka twende kuchunguza ukweli wa mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba huyu mama dunia amekasirika, na hivyo dunia nzima inaitwa kupitia Umoja wa Mataifa na Umoja wa Makanisa ili kuchukua hatua ambayo huyo mama dunia atafurahi na ataondoa majanga. Sio Mungu wa mbinguni, ila Mother Earth. Ni nani huyu Mother Earth ambaye anatajwa? Kwa sababu sio tu kwa hii clip ya Nancy Pelosi, lakini kuna clip za video nyingi zingine ambazo zinaonyesha kwamba watu wanaitwa kuabudu nature, kuabudu viumbe asili, miti ipewe heshima yake. Na msingi wa fundisho hili la kuabudu asili, kuabudu vitu, kuiabudu dunia kuliko Mungu wa mbinguni ni fundisho lililoanzishwa zamani enzi za Misri, lakini kwa kipindi baadaye ilikuja kuendekezwa na mtu mmoja anaitwa St. Francis of Assisi ambaye alikuwa ni mwabudu viumbe pia. Sasa tunachoenda kuangalia kwenye unabii wa Biblia, tunaenda kutafuta huyu anayetajwa kama Mother Earth ambaye ni mama dunia, ni wapi na ukweli wake ni upi? Na je, katika majanga yanayoendelea, haya majanga ni lili ama ni feki ama ni ya kutengeneza, na kusudi ni nini? Swali la pili ambalo naenda kujibu ni kwamba kwa nini harakati hizi zote, makundi matatu ya kidini yamekuja juu kuliko hata serikali? Kundi la kwanza kanisa la Roman Catholic, kundi la pili Uislamu, kundi la tatu ni Jewish Orthodox, Wayahudi. Sasa tunapoongelea haya hizi mamlaka tatu, hatuongelei Waislamu binafsi wala Wakatoliki binafsi wala Wayahudi binafsi. Tunaongelea mamlaka, kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba vita yetu ni dhidi ya falme za giza na mamlaka. Kwa hiyo vita yetu si vita ya damu na nyama, lakini ni dhidi ya falme na mamlaka, pepo wachafu na wakuu wa giza. Enzi za Danieli, siku moja Danieli aliota ndoto ikamtatanisha. Alifunga wiki 3 akitafuta ufunuo na ukweli wa hiyo ndoto. Alihangaika wiki 3 kwa kufunga, ndipo Gabriel akaja akamwambia, umechelewa kupata majibu kwa sababu mkuu wa giza wa Uajemi alinizuia. Hivyo tumepambana mpaka Mikaeli amekuja na nimemwacha, wanashindana na mkuu wa giza wa Uajemi. Sikiliza, tunapoambiwa kwamba vita yetu ni kati ya falme za giza, wakuu wa giza, mamlaka na falme, kuna vitu inabidi tuvichambue, tuvielewe, sio kusoma tu fungu kwa mazoea. Mmoja, kuna mamlaka ambazo zingine zitakuwa ni mamlaka za kidini, zingine zitakuwa ni mamlaka za kiserikali. Zote zinapiga vita dhidi ya watu wa Mungu. Tatu ni falme. Falme hizi ni empire kubwa ambazo vita yake zinatumiwa na shetani kupigana na watu wa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe. Tunapozungumzia wakuu wa giza huwa tunamaanisha nini? Wakuu wa giza tunamaanisha kila taifa huwa kuna malaika mkuu wa shetani ambaye anakuwa akikwamisha ajenda za Mungu, na huyu ndiye ambaye anafanya kazi ya kucontrol mambo yote ya gizani. Kwa hiyo kulikuwa na mkuu wa giza wa Uyunani kwenye Danieli sura ya 9. Kuna mkuu wa giza wa Wajemi alikuwepo, ni shetani, lakini sio shetani Lucifer mwenyewe, alikuwa ni wale malaika wakuu alioweka kwa kila taifa. Kwa hiyo vita yetu ni pana, lakini tunapoenda kuangalia sasa hizi mamlaka tatu, hatutagusia Waislamu watu binafsi, kwa sababu unakuta wewe hata huna habari ya kitu chochote. Tunachofanya ni kuelimishana na kushare ufahamu. Nitatumia ndani ya lisali moja tuwe tumeshapata vyote ambavyo Mungu amekusudia tuvipate. Sasa somo letu linajengwa katika kitabu cha Zekaria sura ya 5 mstari wa 5. Tutaenda kwa mapana zaidi ili kupata majibu kwa nini mamlaka za makanisa zimekuja na kuonekana kana kwamba zina nguvu kuliko hata serikali. Kwa hiyo ukiona matamko yanatoka kwa Roman Catholic, matamko yanatoka kwa mashehe, sio Tanzania tu, hata Uingereza bado kuna jopo la maaskofu wameishinikiza serikali iweze kutetea Jumapili ipitishwe kuwa sheria ya dunia nzima. Kwa nini kanisa linakuja na nguvu? Kwa sababu kuna kitu chini underground ambacho wafalme wote na marais wote inatakiwa kunisikiliza na kujifunza hicho kitu na kukifanyia kazi, kwa sababu Mungu hajatuacha gizani. Zekaria 5 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, ndipo yule malaika aliyesema nami akatokea akaniambia, inua macho yako sasa uone ni kitu gani kitokeacho. Nikasema, ni kitu gani? Akasema, kitu hiki ni efa itokeayo. Tena akasema, huu ndio uovu wao katika nchi hii yote. Na tazama, talanta ya risasi iliinuliwa, na tazama mwanamke akaaye katikati ya hiyo efa. Akasema, huyu ni nani? Akasema, huyu ni uovu.
Akamtupa chini katikati ya ile efa, akalitupa lile jiwe la risasi juu ya mdomo wa ile efa. Mstari wa 9, ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, wanawake wawili walitokea, nao upepo ulikuwa katika mabawa yao, na mabawa yao yalikuwa kama mabawa ya korongo. Wakaiinua ile efa kati ya dunia na mbingu. Mstari wa 10 inasema, ndipo nikamwambia yule malaika aliyesema nami, hawa wanaipeleka wapi efa hii? Zekaria 5 mstari wa 11, akaniambia wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari, tena ikiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe. Sasa sikiliza, ninapenda mnisikilize vizuri. Tumeona Nancy Pelosi akisema kwamba majanga yanayotokea duniani ni kwa sababu ya Mother Earth is angry, yani mama dunia amekasirika. Sasa hapa tunaona kwamba kuna unabii ulitolewa, mwanamke alikuwa ndani ya kikapu ama efa, ambayo kwenye maandiko matakatifu inaonyeshwa kwamba ilikuwa ni debe ama efa. Sasa alikuwemo mwanamke, lakini mwanamke huyu alikuwa amefunikwa na ni wasili. Sasa alibebwa juu ya dunia na wanawake wengine wawili ambao walikuwa na mabawa. Walikuwa na mabawa. Nini maana yake? Huyu mama dunia ni nani? Na ndiye ambaye yuko kwenye efa, na ndiye ambaye watu wanasema Mother Earth is angry. Hivi dunia hii, dunia siku hizi imekuwa ni mama, siku hizi inakasirika, au ilikuwa ni methali? Neno linatuonesha kwamba kuna unabii ambao ulikuwa ni kwa ajili ya watu wa Yerusalemu, watu wa Yuda, lakini una maana kubwa katika dunia yetu hii. Kuna dini tatu ambazo ni tata, ni mamlaka za kidini, lakini moja itainuliwa zaidi na mbili ndio ambazo zitainua moja. Nabii aliona efa ikiwa imefunikwa, nabii akauliza ni nini hiyo? Malaika akaenda akatoa kifuniko ili kuonekana nini kilikuwemo ndani. Swali la kwanza, efa ni nini? Nimesha kujibu kwamba maana wengine wanaweza kufikiri kwamba efa ama kikapu ambacho kilikuwa kimeinuliwa juu ya dunia, wengine wanaweza kusema kwamba ni England Football Association, yani efa. Shetani anaweza kupa tafsiri kama hiyo, lakini sikiliza, efa iliyotajwa ni cup ama ni basket ambayo ni debe kubwa ambalo lilikuwa likionyeshwa, na ukienda ku Google nini maana ya efa utaona na picha za efa ya unga ambayo imetajwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi 6:20 inasema, matoleo ya Haruni na wanawe watakayomtolea Bwana katika siku atakayotiwa mafuta ni haya: sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga daima, nusu yake asubuhi na nusu yake jioni. Fungu jingine ni Kutoka 16:36 ambayo inasema hiyo omeli ni sehemu 10 ya efa. Hiyo omeli ni sehemu 10 ya efa. Efa ilitumika katika kuhifadhi unga wa ngano, pia ilitumika kuletea sadaka ya unga katika hema ya patakatifu. Swali, kwa nini efa hii imebeba badala ya unga imebeba mwanamke? Je, kwa nini huyo mwanamke alijificha kwenye debe la unga? Hata nabii Zekaria mwenyewe hakuelewa kwa nini kilitokea kitu cha ajabu kiasi hiko, na siri yake mpaka ilifunuliwa na malaika. Kwa nini? Watu wa Mungu, niwakumbushe kuwa shetani hata mbinguni alifanya uasi wake kwa kujificha ficha. Hata malaika wa mbinguni hawakuelewa nini kosa lililokuwepo. Ndiyo maana theluthi ya malaika ilichagua upande wa shetani kwa sababu ya utendaji wake wa chini kwa chini uliofichika. Kwa hiyo hata sasa dunia inaenda kuchagua kifo kwa sababu hawajaelewa hii dunia shetani yupo hai, na wanachukulia ile kuchagua upande wa wengi ndio wanaona wako salama zaidi. Sikiliza kitabu kinachoitwa Great Controversy ukurasa wa 590 cha Ellen G. White, anasema sera kuu ya shetani katika pambano hili la mwisho kwa watu wa Mungu ni sawa na ile aliyoitumia wakati alipoanzisha pambano kuu mbinguni. Alijidai kuwa anatafuta kukuza uimara wa serikali ya Mungu, wakati akielekeza kila juhudi kwa siri kuiangusha serikali ya nani?
Ya Mungu. Na kazi hiyo hiyo ambayo alijitahidi kuitimiza kwa njia hiyo, aliwashutumu malaika waaminifu. Mipango ya shetani inaenda kwa siri siri. Isaya 14 mstari wa 13 inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu katika pande za mwisho za kaskazini. Yaani ni kwamba shetani alionwa, alisema moyoni mwake, sio kwamba alitangaza moyoni. Issue ilianzia moyoni na akaanza kuifanya underground. Kwa hiyo usioneone tu sela sela zinafanyika, hey, hii na hii na hii, unafikiri kwamba basi ni mambo ya kawaida. Kuna kitu underground na ambacho nataka nikufunulie siku ya leo, kwa sababu hata mimi sikuyapata kwa kusoma mavitabu mengi, ila upendeleo wa Bwana. Zekaria sura ya 5 mstari wa 6, kwenye Efa aliuliza Zekaria mwenyewe ni nini, kitu gani hiki kilitajwa? Huu ndio uovu wao katika nchi hii yote. Wakionyeshwa kwamba watu wa Yerusalemu uovu wao ndio huo uliokuwa katika hiyo nini, katika hiyo efa. Kuna unabii unaitwa twofold prophecy, yaani unabii unaotimia mara mbili. Na uangalie huu unabii tunavyoenda kuutafsiri, utaona kwamba huu unabii unaenda kutimia mara mbili. Bwana tubariki, tuendelee. Swala lililofuata ni kwamba alionyeshwa mwanamke na alikuwa amefunikwa kwa mfuniko wa risasi, sio bullet, lakini risasi, yani madini ya risasi ndio ilikuwa mfuniko wake. Sikiliza, katika kitabu cha Ufunuo kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kutusaidia. Kuna kitabu kinaitwa Acts of Apostles, ukurasa wa 12 aya ya 4, kinatupa ufunguo wa kuelewa unabii huu. Acts of Apostles ukurasa wa 12 aya 4 inasema, katika Ufunuo vitabu vyote vya Biblia ndipo hukutania na kuishia. Vitabu vyote Mwanzo hadi Yuda, ufunuo wake uko kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Zekaria alichokiona, ukienda kwenye Ufunuo utakikuta, na ukikikuta kitafunuliwa zaidi na utapata maana yake pana, ukiachana na maana ya kwanza iliyohusiana na wakati ule. Hii ndiyo siri kubwa toka Mwanzo hadi Yuda. Huyu mwanamke ni nani? Zekaria ilimaliziwa na Yohana. Yohana wa Ufunuo 17 mstari wa 4 tuanze wa 3, inasema, akanichukua katika roho hata jangwani. Huyu alionyeshwa na yeye ilikuwa maeneo ya jangwa, na yeye huyu anaonyeshwa pia kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Lakini huko nako alionyeshwa mwanamke akiwa amefunikwa nini kwenye efa, lakini aliambiwa huu ndio nini uovu wao katika nchi, na alikuwa amenyanyuliwa na wanawake wawili ambao walikuwa nao wana mabawa na ina ishara yake. Sasa hapa Yohana yeye anaonyeshwa kwamba huyu mwanamke ni wasiri, ndiyo tafsiri itajionyesha yenyewe, ni wasiri pia amefichika, ila yuko juu ya mnyama mwekundu sana. Tutajua huyo mnyama mwekundu sana ni nani. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Ufunuo 1 mstari wa 5 inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Series yetu inaitwa Gaidi Aliye Nini? Aliyestirika. Na hapa tunaona huyu mwanamke alikuwa na jina la siri ambalo watu wengi hawawezi kuliona, na jina hilo lilikuwa ni Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Machukizo ya nchi zote yana mama yao, ambaye Nancy Pelosi anaita Mother Earth is the angry. Mama dunia amekasirika.
Yohana naye anasema huyu mwanamke ana jina la siri limefichwa, ila yeye akaonyesha lilivyoandikwa. Swali, huyu mwanamke ni mwanadamu au ni ishara? Maana pia kama amempanda mnyama kama huyo duniani, hatujawahi kuona mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10, hayupo. Kwa hiyo tunajua kwamba ni ishara, wala mtu mwingine asikudanganya kwa tafsiri za yeye mwenyewe za upotoshaji. Hatujawahi kuona mnyama kama huyo ambaye anapandwa na mwanamke. Kwa hiyo lazima hii ni ishara, na Biblia itajijibu. Danieli sura ya 7 mstari wa 16 inasema, Danieli 7:16, mpendwa mtazamaji, sikia. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni falme nne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Haleluya. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba falme ambazo zilionyeshwa kwenye Danieli 7 ni wanyama, lakini wanyama ni dola 4 za dunia, falme zitakazotawala dunia nzima. Lakini watu wa Mungu watakatifu watauchukua ufalme kupitia Yesu na atakuja kutawala kwenye nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa yule mnyama kama ni ishara ya ufalme, ni ufalme gani ambao umembeba huyo mwanamke wa siri? Ndipo tutawatambua pia wanawake wawili wengine. Twende haraka. Danieli aliambiwa ya kwamba hizo falme nne zilikuwa ni, cha kwanza ni Babeli, ya pili Umedi na Wajemi, ya tatu Uyunani, ya nne Rumi ya kipagani, yani Roman Empire. Nne ndo zilitawala dunia nzima. Baada ya hapo, mnyama gani kati ya hao amembeba mwanamke wa asili? Swali hilo kwenye Danieli 7 inaonyesha kwamba mnyama ambaye ana pembe 10 vichwa 7 ni dola ya Roma ya kisiasa ambayo ilikuwa na division 10, yani ambazo zilikuwa ni Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, zote zilikuwa chini ya mnyama mmoja, yani mfalme mmoja, lakini kulikuwa na wafalme baada ya kudivide ama kugawanya katika majimbo hayo. Na hivyo kulikuwa na Italy, kulikuwa na Switzerland, kulikuwa na Ureno, kulikuwa na Vandals, Heruli, Ostrogoths ambazo zingine hata hazipo. Kulikuwa na Hispania, yani Spain, zote zilitawaliwa chini ya huyu mnyama mwenye pembe 10. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii Roma ya kisiasa ilibeba mamlaka gani ambayo ni ishara ya huyu mwanamke aliyebebwa, ambaye ndiye Mother Earth, yani mama dunia ambaye amekasirika. Wanasema haya majanga yanasababishwa na yeye, hivyo tumpe heshima, ambayo nyuma ya pazia tutaenda kuona kuna ibada ya shetani mbele yake. Watafsiri wengi wameandika kuwa vichwa hivi pia vichwa 7, wameandika ya kwamba vichwa 7 ni milima 7 iliyokuwa karibu na ikulu ya dola hii ya Rumi mjini Roma, yani Italy au Vatican. Lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo. Hivi vichwa 7 vya huyo mnyama viko kwa mnyama au viko kwenye kichwa tofauti na yule mnyama? Viko kwa mnyama. Na hivi pembe 7 ziko kila moja ziko kwenye kichwa kimoja, maana yule mnyama ana vichwa 7. Je, hizi pembe 10 ziko kwenye kila kichwa moja moja au kuna kichwa kimezidi? Ndipo tutapata concept ya uhakika, kwa sababu kama huyo mnyama ni Roma ya kisiasa na ina vichwa 7, yani headquarters ilikuwa nazo 7, na zile pembe tutegemee zitakuwa zilitokea kwa kila kichwa. Yani kama makao makuu yalikuwepo Italy, basi kulikuwa na pembe napo moja. Kama kulikuwa na Ujerumani, basi hicho kichwa pia kulikuwa na pembe yake. Kama kulikuwa na Hispania, kulikuwa na pembe yake. Kwa nini zile pembe ziko 10 lakini vichwa 7? Ni kwamba headquarters za Roma ni ya kisiasa ziliishia kuwa katika majimbo makuu 7 ambayo leo ni nchi 7. Kuna nchi 3 ziligoma kuwa na hiyo kitu ambazo zilitupiliwa mbali, kwa hiyo hazikuwa na majimbo. Kwamba mataifa matatu hakuweka makao makuu yake kwa sababu mataifa hayo yalipinga ibada yake ya jua. Ufalme wa Konstantini Kwa hiyo vichwa saba ziliwakilisha headquarters, makao makuu ya dola ya Rumi. Hizo nchi tatu zilizogoma, nenda ka Google, inaitwa Vandals, Ostrogoths na Heruli. Utaiona ya kwamba hizi zilipinga mafundisho mengi, kwa sababu yeye hii dola ya Roma ya kisiasa ilikubali kuwa na mahusiano na Roma ya kidini na ikatoa nguvu zake kwa Roma ya kidini, na Roma ya kidini ikashinikiza dunia nzima iabudu inavyotaka. Kama ni ibada ya jua ikaamliwe kwa dunia nzima, kama ni ibada ya kuamini miungu mitatu waamini hivyo. Kwa hiyo baadhi ya nchi zilipinga. Kwa hiyo hata sasa wanaposema mama dunia analia, amekasirika, anataka ibada yake, ni mchakato ule ule ambao ulifanyika enzi hizi, na watu wanatakiwa kujifunza na kupata maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. Historia itathibitisha na kuona wapi tunaelekea. Biblia inatuonyesha Danieli 7 mstari wa 20 inasema, na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa linenalo makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Ni nini hii? Kama mnyama ni Roma ya kipagani chini ya Konstantini, je, mwanamke aliyombeba ni nani? Tulijifunza kuwa mfalme Konstantini wa Roma alikuwa mwabudu jua, ila akaanza kuutetea Ukristo kwa nguvu na sheria, kinachoitwa Codex Justinianus 3.12.3 Trans Philip Sachavu. Utaona kwenye skrini Historionic of the Christian Church kinasema, wakati mfalme Konstantini wa kwanza, mpagani mwabudu jua, alipokuja katika utawala mwaka 313 AD, aliuhalalisha Ukristo namba 1, na akafanya sheria ya Jumapili ya kwanza. Ulazimishaji wake wa sheria ya Jumapili wa tarehe 7 Machi 321 AD husomeka kama ifuatavyo. Alisema, katika siku heshimiwa ya jua, mahakimu wote na wakazi wa miji wapumzike na maduka yote yafungwe. Ilikuwa ni mfumo wa lockdown ambazo leo tunaziona. Ilikuwa ni mfumo ule ule, sera ile ile, lockdown ya Jumapili ikamliwa dunia nzima, nchi tatu zikagoma, zikapigwa vita. Leo nchi ngapi ambazo zinakataa, zinapinga hizi ajenda? Sikia, niwaambie kwamba ni afadhali mpigwe vita kuliko kumpa heshima shetani. Mtakakoishia ni uharibifu na moto wa milele. Wapo viongozi wa dini wanashabikia yote haya, lakini nataka twende mbele, nitaenda kuzungumza zaidi mwisho. Inasema mfalme huyu ndiye aliyeubeba Ukristo akaupa ikulu yake na akawapa sheria ya Jumapili ya kuabudu jua, lakini lengo ni kwamba walitaka waifanye dunia yote iabudu huyu mwanamke anajiita Mother Earth, ambaye ni mgongo wa kujifichia Lucifer kuabudiwa. Waefeso 5:23 inasemaje kuhusu mwanamke? Nini maana yake katika unabii? Fungu linasema, Waefeso 5:23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Yaani kwamba mwanamume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Kwa hiyo kanisa linafananishwa na mwanamke, na mwanamke anafananishwa na nani? Ni kanisa la Mungu, na mwanamume anafananishwa na Kristo. Fungu jingine linaloonyesha kwamba mwanamke katika unabii ni kanisa au mamlaka ya kidini. Isaya 54:5 inasema, kwa maana muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wako yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana na Bwana amekuita kama mke wa wakati wa ujana. Atupapo asema Mungu wako, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Yeremia 54:5-7 inaonyesha kwamba pia Mungu analichukulia watu wake ni kama mke wake wa ujana, kulingana na mahusiano alionayo na kanisa. Kwa hiyo unaona kwamba mara nyingi kwenye unabii unapokuta kuna mwanamke, ujue linaongelewa mamlaka ya kidini.
Pia Yeremia 3:20 nasema, hakika kama vile mke amwachavyo mume wake kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, e nyumba ya Israeli, asema Bwana. Ina prove pia kwamba mwanamke katika unabii ni mamlaka ya kidini. Kwa mujibu wa mafungo hayo tumeshaelewa kwamba mwanamke anayezungumzwa huyu Mother Earth ni mamlaka ya kidini. Japo hao wanasiasa wanaongea Mother Earth is angry, mama dunia amekasirika, wao wanajua kwa sababu wameshatumwa na huyo mwanamke, ni mamlaka ya kidini. Sikia, utaona ya kwamba kanisa la Roman Catholic ambalo limelisi ufalme kutoka kwa Roma ya kisiasa inaonyesha kwamba ibada ya jua inaonyeshwa hata kwenye picha unazoziona katika skrini pia. Utaona kwamba Papa ameshikilia fimbo na ile fimbo ina alama ya jua, ambayo pia hata katika mikate ya Ekaristi utaona katikati huwa kuna alama ya jua au alama ya mwezi. Ni vitu viwili, mwezi au jua. Yote hayo ni alama ya nini kinachoonyeshwa. Pia baadhi ya mikate ya Ekaristi imechorwa msalaba, halafu kuna ishara ya jua. Yote inaonyesha kwamba huyu mwanamke wa asili ni mamlaka ya kidini ambayo ni Roman Catholic. Achana na washiriki wa Roma wenyewe. Ninawaambia kila mtu ameingia kwenye dini aidha kwa mgongo wa mzazi au kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo Mungu hahukumu mtu ambaye hajui kitu. Mungu analeta maarifa kwa sababu anatupenda, na akishatupenda anatupa kujua na tukachagua wenyewe tunasimama kwa Mungu ama giza, nuru au giza. Na leo tunaona ya kwamba yote ina prove kwamba ibada ya jua inaabudiwa kupitia kanisa la Roman Catholic. Sasa tunaona ya kwamba efa ni debe la unga wa ngano lililotengeneza mikate, na badala ya kuwemo unga kulikuwa na mwanamke. Maana yake mkate ni Yesu ambaye ni mkate wa uzima. Unga unatengeneza mikate unawakilisha Yesu Kristo ambaye ni dini ya kweli ya Kristo. Na unapoona kwamba badala ya unga kwenye efa, kwenye debe la unga kuna mwanamke, maana yake ni kwamba badala ya Kristo kuwemo, wamevaa vazi la Kristo, yani efa, yani debe la unga, lakini ndani yake sio Ukristo, ni upagani na ibada ya mashetani kabisa. Kwa hiyo kuna dini zimevaa vazi la Ukristo ili kutafuta ufalme. Na Biblia inatuweka wazi ya kwamba shetani anatafuta kuitawala dunia kwa kupitia mgongo wa dini, kupitia mgongo wa serikali, kote ameshambulia. Lazima macho yetu yafunguliwe ili kujua ni nini kinachoendelea kwa dunia. Biblia inatuonyesha ya kwamba mambo yanayoingiliwa na religious na state, yani serikali na dini kwa pamoja, halafu wanatumia nguvu nyingi. Ujue kuna kitu. Tuangalie pia katika kitabu kinachoitwa Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 2 inaonyesha kuna ibada tatu. Kwa nini kuna mamlaka hizi tatu sasa hivi zimeshika kasi? Na zinaonyesha kwamba huyu mwanamke alibebwa na wanawake wengine wawili ambao wana mabawa, ambayo mabawa yanaonyesha uwezo wa kupaa. Yaani mamlaka zingine mbili za kidini ambazo zitaibeba Roma. Zitaibeba nini? Roma. Yaani wanabebana. Mamlaka moja ina mabawa na nyingine ambazo zinanyanyua huyu kwa siri. Kwa hiyo ni kwamba kupitia ajenda zinazoendelea, watu wa ulimwengu badala ya kuona kwamba Roma inatafuta kuitawala dunia, hawataona. Sikia, anasema kwamba kuna dini tatu ambayo inasemwa kwenye Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 3 inasema, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni vyovyote nisivyoviagiza. Zimetajwa ibada machukizo tatu: ibada ya jua, ibada ya mwezi na jeshi lote la mbinguni. Jeshi la mbinguni haimaanishi malaika. Jeshi la mbinguni linalotajwa ni nyota na galaxy, ni nyota. Kwa hiyo kuna Mungu jua, kuna mwezi, kuna nyota. Hizi ni dini tatu ambazo zinabebana.
Hii ya jua tumekwisha kuona ni Roman Catholic. Kuna ya mwezi, kuna ya nyota. Hizi mbili, ya mwezi na ya nyota, ndizo zitaibeba hii inayobeba jua. Unapata picha? Sasa tunaanza kuangalia ni dini gani. Dini ya jua ni Roman Catholic. Dini ya mwezi ni ipi na dini ya nyota ni ipi? Hata kama watu mlikuwa mjui, tunaenda kuprove na historia itaprove pia. Katika issue ya mwanamke ni mamlaka za kidini wala sio za serikali. Tuanze na moja hii hapa, sikiliza, inaitwa ni dini ya kuabudu mwezi. Historia ya Mungu mwezi na ilivyokuja kuwa dini kubwa duniani. Nenda katika Google, nenda ka Google Moon Worship. Imeanza tangu enzi za Misri. Naenda nasoma katika website ambayo unaiona kwenye skrini, inasema Moon worship has been practiced in Arabia since 2000 BC, 2000 before Christ. The crescent moon is the most common symbol of this pagan moon worship as far back as 2000 before Christ BC. In Mecca there was a god named Hubal who was lord of the Kaaba. This Hubal was a moon god. Moon god. One Muslim apologist confessed that the idol of moon god Hubal was placed upon the roof of the Kaaba about 400 years before Muhammad. This may in fact be the origin of why the crescent moon is on the top of every minaret at the Kaaba today and the central symbol of Islam atop to every mosque throughout the world. Tafsiri inasema ya kwamba kulikuwa na ibada ya Mungu mwezi miaka 2000 iliyopita, zamani kabisa, na hii dini ilikuwa inaitwa Mungu unaoitwa Mungu mwezi ama Hubal. Inasema ibada ya mwezi ilianza Misri na katika miaka ya 1900 kabla ya Kristo BC ilienea katika Arabia. Katika Biblia, katika nchi ya Usi na nchi zingine waliokaa Waseba. Alama ya mwezi na alama maarufu kwa wapagani waabudu mwezi kabla hata ya mwaka 2000 BC kabla ya Kristo. Kule Meka kulikuwa na mungu unaoitwa Hubal ambaye alikuwa bwana wa Kaaba. Huyu Hubal alikuwa mungu mwezi. Muislamu mmoja alikiri kuwa sanamu ya mungu mwezi Hubal iliwekwa kwenye kuta za Kaaba miaka 400 nyuma kabla ya Muhammad. Kwa hiyo dini ya mwezi haikuanzishwa na Muhammad. Muhammad amekuja kupachikiwa na yule aliyecheza huo mchezo. Nitapata muda nitawaeleza vizuri zaidi, lakini sikia, historia hii inatuonyesha kwamba dini ya mwezi Hubal ilianza zamani. Sikiliza, Nabii Mtakatifu Hafiz Ghulam Swaliwali wa Pakistani, ukurasa wa 18, kuna kitabu kinaitwa Nabii Mtakatifu Hafiz Ghulam Swaliwali Pakistani, ukurasa wa 18 na 19, aliandika Mungu mwezi alikuwa anajulikana kama Ala Ila, Ala Ila, Ala Ila, yani Al maana yake the, Ila maana yake God, simoji, yani G ndogo, sio G kubwa ya Mungu wa mbinguni, G ndogo. Yani maana ya Ala Ila ilikuwa maana yake the God, yani kwa ujumla the God, ambayo baadaye ilifupishwa kuwa Allah, baadaye ya Al-Ila ikawa Allah. Kabla ya Muhammad hajaanza kutangaza dini mpya mwaka 610 AD baada ya Kristo. Kwa hiyo issue ilianza zamani, na Ala Ila ilijumuisha miungu mitatu mingine, sanamu tatu. Kulikuwa na Alat, Zelati na Manati. Hili ilikuwa jiwe kule Nakla karibu na Meka, ni kimondo kilichokuwa kimedondoka zamani, lilisimikwa kuwa sehemu ya dini yake. Limetajwa katika Qurani sura 53 aya 53 na aya ya 53 aya ya 19 kama muungu wa watu hao. Mungu mwezi au Hubal, the god Al-Ila ni mungu mwezi. Pia mapango yapo katika hata leo katika Meka. Ila shetani alichokifanya ni kuifanya kama dini iliyovuviwa kupitia Muhammad.
Muda hautoshi, nitakuja kuwapa siri jinsi ambavyo kanisa la Mungu Jua Roman Catholic lilivyocheza mchezo wa kumtrain Muhammad na kuja kumpachikia kupitia pepo chafu ambalo lilikuja kwa mfano wa malaika. Hivi vitu vinawezekana kufanyika, na tunapoona ufunuo wa Mungu unatuonyesha haya, ni kwa sababu anatupenda, sio kwamba anataka kutuhukumu. Hukumu tutaikuta siku hiyo ambapo watajibu wale wengine watasema sisi hatukujua. Mtakumbushwa, hamkusikia kwa YouTube, hamkusikia kwenye TV. Nilimtuma kijana mdogo akaja kushuhudia ya kwamba ni nini ukweli wa mambo haya, nanyi mtainamisha vichwa chini. Picha angalia pia hizo zikionyesha, ndiyo maana huyu kwenye misikiti kuna mwezi, na kwenye mapango ya zamani ya ibada ya miungu unaona pia katika skrini kwamba hiyo miungu imechorwa zamani. Kwa hiyo kinachofanywa ni uboreshaji wa kisasa, lakini dini ni ile ile ya Mungu mwezi wa zamani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Waislamu hawana hatia wale wasiojua, kwa sababu wameingizwa pasipo kujua. Lakini waulizeni hata mashehe, kwa nini kuna mwezi kwenye msikiti wa wajibu? Watakwambia ni mwezi wa Ramadhani. Nenda katafute wewe mwenyewe ukweli, usingoje kuambiwa. Hivi vitu vina foundation muda mrefu na mwanzilishi ni Lucifer. Kama ibada ya jua ilivyofanywa kuwa dini ya kisasa katika vazi la Ukristo, ndivyo pia Mungu mwezi alivyofanywa kuwa dini kubwa yenye dola duniani. Ushuhuda wa mtu aliyeenda Meka hadi ndani kuabudu alisema, na nukuu huyo mtu alivyoenda, alisema kuna jiwe kubwa jeusi kimondo kilianguka toka zamani, kikaaminiwa kuwa ni toka kwa Mungu mwezi. Waislamu wengi wanajua kuwa Allah ni Mungu wa mbinguni, lakini Allah ni Allah, ni Al-Ila, yani the God ambaye ilikuwa ni the moon god, Mungu mwezi. Lakini ni uongo, wamedanganywa watu wasio na hatia. Ninawapenda, sina uadui na mtu, lakini ukweli lazima tuambizane, unaweza kukusaidia leo ama kesho. Dini ya Mungu nyota ni ipi? Ambazo sasa tutaona kwamba kwenye ajenda za sasa zinabebana na zinazobeba zinabeba mamlaka hii ambayo imebeba Mungu jua. Yani utaona na tutaona klipu kadhaa za majopo ya viongozi wa dini ambao wanapushi ajenda za Roma kuwa topu na kutawala dunia nzima na kuwa na serikali moja na dini moja. Lengo ni kuinua dini ya jua. Kwa hiyo kwamba yote zinakutana hizi tatu, zote zinapeleka, zinaandaa njia ya shetani kuabudiwa kweupe na ushoga kweupe na ibada za miungu kweupe na ibada za mashetani mchana kweupe. Ndicho kinachotafutwa. Dini ya Mungu nyota ni ipi? Tena hii pia inasema shetani kategesha kwenye siku hizi tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, zote zimetegeshwa. Zote zimetegeshwa. Zote ni ibada za shetani, zipo yule yule, ili mtu achanganyikiwe aende wapi, kisha angukie kwenye mikono ile ile ya shetani. Lakini atukuze Mungu wa mbinguni Yahwe kwa kutupa neno lake na Roho Mtakatifu. Nyota ilitajwa na kuhukumiwa na Mungu wa Israeli katika Amosi 5:26. Kulikuwa na ibada ya Mungu anaitwa Moloki ambaye ilikuwa ni Mungu nyota. Ibada hii ya Misri iliingia Yerusalemu kupitia Mfalme Suleiman alipooa watu wengi, akachukua wake wa Moabu na wapagani wengine. Inaonyesha kwamba dini hii aliingiziwa pale Mfalme Suleimani. Amos 5:22 nasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Kwa nini? Sikia fungu linalofuata, mstari wa 26 inasema, naam mtachukua Sikuthi, nanyi naam mtamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu, m ndogo, nyota ya Mungu wenu mliojifanyia wenyewe. Mungu nyota Moloki walijifanyiwa hao hao wa Israeli.
Watu wa Mungu wakajitengenezea mungu wao mwenyewe kiuni, sanamu zenu, nyota ya Mungu. Na anasema katika historia, mungu nyota Moloki, au kwa majina mengine kiuni, yani chiuni. Amosi 5:26. Na Waisraeli wakiwa nayo nyikani waliifanya pia katika Matendo 7:43. Hapa iliitwa Lemfani. Majina haya yote huelekeza kwa mungu Satani, Saturn, ambayo ilikuwa inaabudiwa Jumamosi. Kwa hiyo ni kwamba japo Jumamosi kwa watu wa Mungu ni sabato ya mbinguni, pia wapagani, yani wasioamini Kristo, wanaabudu hiyo siku ya sabato. Si kwamba wanaiabudu kama agizo la Mungu wa mbinguni, ni wao wanaiabudu kama siku ya Moloki ama Chiuni ambayo ni Satan. Kwa hiyo wapagani wanaitumia siku hiyo hiyo na watu wa Mungu wanaitumia siku hiyo hiyo. Ndivyo maana Wayahudi wanaabudu siku ya Sabato. Sio kwamba wanaamini Mungu aliagiza kuabudu siku ya Sabato. Ni kwa sababu kwenye bendera ya Israeli kuna nyota hii Moloki ama Lemfani. Kwenye wao wanasema eti ni nyota ya Suleimani. Ni uongo. Ni nyota ya Suleimani aliyoingiziwa na wale wanawake wapagani 700 aliyooa. Hii dini ya nyota itashirikiana na dini ya mwezi. Yani yote ni mamlaka kubwa ambazo zina nguvu duniani. Nyota ambao ni Jewish Orthodox, mwezi Uislamu. Ukiacha watu wa Islamu, sitaki kuwa hukumu hao watu wengine ambao ni wafuasi, naongelea system zenyewe. Hii mamlaka ya mwezi ya Uislamu na mamlaka ya Uyahudi Jewish Orthodox itashirikiana kuiinua Roma na watajenga lile hekalu la tatu. Naenda kuprove nini kinachoendelea. Naenda kuhakikishia kile kinachoendelea, na ndicho ambacho mtakiona, mtaenda hata nyinyi mtaenda kupata majibu zaidi. Wakati alipokengeuka Suleimani na kugeukia uchawi na ibada za sanamu, baada ya kumuoa binti Farao mwaka 992 BC, ilikuja kujulikana kama muhuri wa Suleimani, Seal of Solomon, katika uchawi wa Misri. Hiyo nyota ilikuja kujulikana kama Seal of Solomon. Wakati Daudi hakuwa na lolote juu ya pembe sita hiyo, yani Pentagoni, ambayo ni ile nyota ina pembe sita. Hakuwa na lolote na nyota hiyo, na kwa namna yoyote kuwakilisha watu wa Mungu haipo. Suleimani alijitoa kwa ibada za kishetani na kujenga madhabahu kwa Ashtoreth na Moloki, yani Satani, Saturn. Matendo ya Mitume 7:42 nasema, basi Mungu akagaili akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii, je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Nanyi mlichukua hema ya Moloki huyo, na nyota ya mungu wenu Lefani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. Yote yameandikwa katika neno la Mungu. Yote, angalia picha hizo zote zinaonyesha nyota hiyo ilikuwa inaabudiwa toka zamani, na ibada ya yule yule shetani. Ndiyo maana tunawaambia watu wasiwe wanadharau vitu vidogo. Watu wana tabia ya kuona eti ni kipete, wanafikiri ni kitu kidogo. Watu wanaona tu, hii ni saa tu imechorwa tu nyota, hii ni kaheleni tu. Hivyo vitu vidogo unavyoviona wewe ni vidogo, vina impact kubwa. Na shetani anatumia vidogo ambavyo mnavidharau, yani ndivyo ambavyo anavitumia kujifanya yeye kuabudu. Kuna watu wanabeba mapepo kwa sababu ya kuchukua kitu kidogo tu, kipete tu anapewa, anasumbuka kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nuru hii. Hii ndio ibada ya Wayahudi inafanyika Jumamosi, na utadanganywa ni Wasabato. Hapana. Nyingine, utofauti kati ya dini ya Wayahudi na Waadventista wa Sabato ni mkubwa sana. Kwanza, Wayahudi sio wana marejeo, hawaamini katika ujio wa pili wa Yesu, wala hawaamini yule aliyekuja mara ya kwanza. Wao wanaamini kitu kingine. Sasa dini hizi tatu zinafanya nini sasa hivi? Zinatafuta nini? Sikia, utaona katika picha ya kwamba Papa Francis amefanya muungano wa kidini, na utaona kwamba alienda Israeli, ameenda Saudi Arabia, amefanya muungano Na wakasaini mikataba ya kutafuta amani. Sio amani inayotafutwa, kinatafutwa ni kwanza Lucifer aabudiwe. Inatuonyesha ni kwamba muungano huu unafanya kwa ajili ya kuandaa njia kwa upapa kuwa juu na kuitawala dunia. Mmoja yuko kwenye efa ambaye amejificha ficha, yani mpaka sasa ni wachache wanaoona hizi harakati, nini ndani yake kimefichwa. Hata marais wengi hawajui kinachoendelea. Sio kwamba ni wajinga, hapana, ni kwa sababu. Basi tuombe tena. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuendelea kutupatia ukweli huu. Tunakuomba uyabariki maneno yako kwa jina lake Yesu. Amen. Yesu alitangulia kutabiri ya kwamba watu watakapomkataa Yesu, hata wale Wayahudi wenyewe, alisema kwamba Yohana 5 mstari wa 43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Ni kwamba ulimwengu unapomkataa Yesu na sheria yake na taratibu zote za mbinguni, amewaambia kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Huyo mwingine ni nani? Na tumekwisha kuona wanalia, wanasema Mother Earth is angry. Wanasema kwamba mama dunia amechukia, amekasirika, ndiyo maana ameleta korona, ameleta majanga. Wanasema ni mama dunia ndiye analeta. Kwa hiyo inatakiwa dunia nzima imwabudu mama dunia kwa kuabudu siku ya jua. Inaonyesha kwamba utimilifu wa hiki ambacho Yesu alikisema, kuna mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, ambaye atakuja kwa jina lake mwenyewe ni shetani, na watu watampokea huyo. Yaani walimkataa Masihi wa kweli, sasa wanasema wanatazamia Masihi mwingine. Sasa ninaenda kukusomea baadhi ya taarifa za habari za Israeli, uone wanayemwandalia njia ni nani. Ndiye huyo ambaye anaitwa Mother Earth is angry. Wanasema ya kwamba Wayahudi hawakuwa na utambuzi wa kweli juu ya utume wa Masihi. Hawakutafuta ukombozi kutoka dhambini, lakini ukombozi kutoka kwa Warumi. Walimtazamia Masihi kuinua Israeli kuwa utawala wa kidunia. Hivyo njia iliandaliwa kumkataa Mwokozi. Kitabu kinaitwa From Heaven with Love, ukurasa wa 19 aya ya 2. Yohana 7:5 inasema, maana hata nduguze hawakumwamini Yesu. Je, huyu Masihi wanayemsubiri ambaye atakuja kwa jina lake ni nani? Yohana 5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake, yeye huyo mtampokea. Ila wanafunzi wake akawaonya huyu mwingine anayekuja kwa jina lake. Wanafunzi aliwaonya mapema kwamba Mathayo 24 mstari wa 23 Biblia inasema, Mathayo 24:23 Biblia inasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kulikuwa na ujio unatabiriwa wa yule atakuja kwa jina lake na huyo watampokea. Na akawasema kwamba msidanganyike mtu atakawaambia kwamba Masihi ameshuka Israeli kwenye hekalu, msiamini, kwa maana ni njia inayoandaliwa na hizi dini tatu: dini ya nyota, dini ya mwezi, dini ya jua. Yote zinaenda kupelekea watu kumwabudu shetani. Wathesalonike wa pili 2:10 inasema, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika nini? Udhalimu. Hili jambo litafanyika kwanza, ndipo Yesu arudi. Biblia imetabiri. Sikiliza nukuu nyingine kutoka kwenye kitabu cha Ellen G. White kinachoitwa Darkness Before Dawn, giza kabla ya kupambazuka, giza kabla ya mapambazuka. Kitabu hiki kinasema ukurasa wake wa 41 aya 4 inasema, Kadri tendo hili livikalo taji katika mchezo, yani drama ya udanganyifu, shetani mwenyewe atamwigizia Kristo. Kanisa limejidai kutazamia kwa muda mrefu juu ya marejeo ya Mwokozi kama ukamilifu wa tumaini lao. Sasa mdanganyifu mkuu atafanya ionekane kwamba Kristo amekuja katika mahali tofauti tofauti duniani. Shetani atajidhihirisha mwenyewe miongoni mwa watu kama kiumbe mwenye nguvu na mng'ao wa ajabu, akijifananisha kama mwana wa Mungu. Darkness Before Dawn, ukurasa wa 41 paragraph ya 4. Ni kunukuu nyingine nasema utukufu unaomzunguka, yani huyo Yesu atakaye, huyo wanayemtaka atakayejionyesha mahali mahali, hataonekana kwa mkupuo kwa dunia nzima kama Yesu wa kweli atakavyokuja. Shetani hataweza kuigiza ile kuonekana mara moja kwa dunia nzima, ila wataonyesha kwenye TV kwamba Masihi amekuja, suluhu ya korona, suluhu ya majanga yote wanayotaka, kumbe ni kutengeneza njia ya Lucifer kuabudiwa dunia nzima. Kwa hiyo wote wanataka kuamka. Mungu anataka kutuamsha na kutuonyesha ya kwamba mambo yanayoendelea sio ya kawaida, dunia inafika mwisho, ukingoni kabisa, tunakaribia ukingoni. Yesu anarudi na mwisho ukaribu, hukumu tutapambana nayo. Ndiyo maana ujumbe wa sasa, nuru ya sasa ambayo Mungu anaituma sio ya kawaida. Tumezoea mahubiri ya kufurahisha, tumezoea mahubiri ya miujiza, tumezoea watu wanachekesha tu comedy kwenye makanisa, na watu wanapenda, mpaka watu wa Mungu wa Sabato nao wanaangalia makomedi kwenye mtandao. Biblia inaonyesha ya kwamba utukufu huo wa huyo anayeigiza ujio wa Yesu utakujaje? Utukufu unaomzunguka ili ni ule usiotokana na kitu chochote ambacho macho yenye kufa yamewahi kuona. Kelele za shangwe zitasikika hewani. Kristo amekuja, Kristo amekuja, na watu watajisogeza mbele zake kwa kicho, wakati akiinua mikono yake na kutamka baraka juu yao, kama vile Kristo alivyowabariki wanafunzi wake duniani. Sauti yake laini na ya chini na bado ni yenye melodi, kwa upole na sauti ya upole anawasilisha neema kweli za mbingu ambazo zilitolewa na Kristo. Atadai kuwa ameibadili Sabato kwenda Jumapili, siku ya jua. Unaona mitego ya shetani. Na ataamuru wote kuiheshimu siku aliyoibariki, na atatangaza kwamba wale wanaodumu kuitunza siku ya saba kitakatifu wanalikufuru jina lake kwa kukataa kuwasikiliza malaika zake waliotumwa kwao wakiwa na nuru na kweli. Huu ndio udanganyo wenye nguvu, karibu unazidi madanganyo yote. Kitabu kinaitwa Darkness Before Dawn, ukurasa wa 41 aya ya 4. Kadri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo unapokaribia, mawakala wa shetani wanajisogeza. Shetani ataonekana katika umbo la kibinadamu, hataonekana katika umbo la kibinadamu tu, bali atamwigiza Yesu Kristo, na ulimwengu ambao umeikataa kweli watampokea yeye kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kitabu kinaitwa Last Days Events, ukurasa 168 aya 3. Unaona kitu ambacho kinaendelea, mpenzi mtazamaji? Unaona kitu ambacho shetani anakipanga kwa ajili yako? Shetani anataka wewe usionje mbingu. Shetani anatumia viongozi wa dini ambao mara kwa mara tumewaamini, lakini wamekuwa vigeugeu. Madaktari ambao tulikuwa tumewaamini leo wamekuwa kigeugeu. Wanataka tuleteni chanjo ya mauaji. Vigeugeu. Viongozi wa siasa ambao tulikuwa tukiwaamini, hao hao ndio wanashangilia, wanasema tufateni oda za kutoka Umoja wa Mataifa, fateni amri kutoka Umoja wa Makanisa ambayo yako chini ya Lucifer. Leo hao hao ambao tuliwaamini wamekuwa vigeugeu. Ni nani wa kumwamini zaidi ya Mungu wa mbinguni? Biblia inaonyesha ya kwamba, fikiria ni watu wangapi tayari wanaamini hivyo na pia wameandaliwa kumpokea huyo shetani. Kuna hekalu la tatu linajengwa kule Israeli. Nataka niwasomee nini walichokitabiri kwamba ni video ya kwanza ambayo inatoka CBN TV. Wadada walihojiana, mwandishi wa habari na mwenyekiti na mwenyeji wa Yerusalemu mmoja akajibu ya kwamba kwa nini ili hekalu linajengwa sehemu ambapo kuna msikiti.
Na kuna sinagogi la Kiyahudi, lakini wanajenga hekalu kwa ajili ya Masihi. Kuna makubaliano gani kati ya dini ya mwezi, ya nyota na ya jua? Maana Papa alienda pale, ndipo wakakubaliana kujenga hekalu pamoja. Lakini dada aliulizwa kwenye hiyo habari, anasema je, hekalu linajengwa sehemu gani wakati hii eneo tayari kuna msikiti? Anajibu kuwa Waislamu na Wakristo upapa wamepatana na Wayahudi wajenge kwa pamoja, maana litakuwa suluhisho la matatizo duniani. This is the key of understanding. Huu ndio ufunguo wa kujua nini kinachoendelea. Watu wataingia mbinguni kweli kwa hali hii? Kwa uwezo wa Mungu inawezekana, kwa maana Mungu alisema, Yesu alisema ya kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu lawezekana kwa Mungu. Wapo watu wataielewa, watanielewa ninachomaanisha. Gazeti lingine linaloitwa Israel Today, Februari 20, 2020 nasema Rabi wa Israeli anasema amekuwa akifanya vikao na Masihi tayari. Rabi Yaakov Zishotis siku ya Jumapili aliambia redio ya matangazo ya kidini inayoitwa 2000 kwamba Rabi Chaim Kanievsky hivi karibuni alimwambia kwamba yeye Kanievsky tayari ana mawasiliano ya moja kwa moja na Masihi. Sikiliza, umeona hekalu linajengwa na nini? Uyahudi, Uislamu na Ukatoliki. Lakini upande wa pili wanasema hawa Wayahudi wanasema wanawasiliana na Masihi anayekuja. Kumbe kinacholengwa ni huyu mwanamke aliyefichika. Kanisa la Roma ndilo linaloinuliwa kupitia dini ya Uislamu na Uyahudi, zinaiinua na kuipa mamlaka ya Vatican Israeli. Yote hayo ni utabiri unaotimia kwa haraka. Gazeti jingine linasema mchakato wa ukombozi unakaribia kuanza kutokea haraka sana na katika muda mfupi. Ni muhimu kwamba watu watulie na kushiriki kikamilifu katika wakati mwafaka. Rabi huyo wa Israeli, Israel Today limeandika. Lakini pia likasema kitu kingine kinachohusika sasa ambacho nataka mkisikilize kwa makini. Kinasema suluhisho pekee la korona ni ujenzi wa hekalu la tatu, Third Temple. Yote hayo unaona kwamba ndiyo maana hizi dini Uislamu, Uyahudi pamoja na Ukatoliki yamekuja juu. Serikali imenyamaza kimya juu ya korona, lakini wanakuja juu kwa sababu wanajua ajenda yao, wanashinikizwa kule Vatican, wanaambiwa Rais Kagoma, haya hebu fanyeni hivi nyinyi wenyewe, halafu tuko mbele yenu, tutamuona sasa. Yote yanafanyika kwa chini kwa chini, underground. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ukweli huu. Sikiliza na kupa gazeti jingine ujue nini kinachochezwa. Kwa hiyo dini ya Uyahudi inachochea, na huku Uislamu unachochea, halafu Katoliki unamalizia. Yote ni kuzivuta serikali ziwe chini ya mamlaka ya kidini. Lucifer anachukua dunia tena, ukoloni mwingine unarudi, shetani anachukua, na mataifa ya mbele ndiyo ya kwanza. Lakini yote hayo, sikiliza niwaambie sasa, yote hayo target ni Waadventista wa Sabato, na ubaya wao wenyewe hawajielewi kwamba ndiyo target wao, ndiyo target. Shetani anapigana na watu wanaoshika amri za Mungu. Sikiliza niwasomee, target ya shetani ni moja, japo wao hawajielewi. Ndiyo maana General Conference imeandaa mpaka vituo vya watu kuchanjwa chanjo ya corona, ambayo ni propaganda, lakini ile chanjo ndiyo ambayo ina sumu zenyewe. Neno la Mungu linaonyesha kwamba watu wangu wamekuwa vipofu. Ndege wanatambua nyakati za mvua, wanatambua nyakati, lakini watu wangu hawajui wakati wa kujiliwa kwao. Neno la Mungu linaonyesha Ufunuo 12 mstari wa 17 inasema, joka yule katika kinywa chake joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Watu gani anafanya nao vita? Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Shetani anapigana na wanaozishika amri za Mungu. Jitafakari wewe, unashika amri 10 za Mungu au 9? Watu wameiacha Sabato, watu wanapumzika siku zingine. Kama Sabato iliishia msalabani, mbona unatunza Jumapili? Si ungeiacha kabisa na yenyewe.
Ili msiwe na siku ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini yote haya yamefanywa kwa udanganyifu na shetani. Sabato ipo na itaendelea mpaka milele. Na shetani amelenga hapa kulazimisha siku yote ya kuabudu dunia nzima ambayo ni ya kishetani. Wewe unafikiri njia nyembamba ni salama? Njia pana ni salama? Yesu alisema njia iliyopana wanaiona wengi kwa sababu wanasikia ni ya UN, ya Umoja wa Makanisa na Umoja wa Mataifa. Wanachagua leo tu ni chanjo, wanachagua fata njia nyembamba ambayo wengi hawaioni. Ndio usalama wako wewe, usifate mkumbo, utakufa. Neno la Mungu linaonyesha kwamba watu hawa, sikiliza, wanasema kitu kimoja. Wale wa Wayahudi wa Mungu nyota, dini ya nyota, mwanamke mwenye mabawa anayembeba aliye kwenye efa, wanasema kwamba, sikia, wanasema ya kwamba Third temple is only cure for coronavirus, says Israeli Rabbi. Rabbi says corona, which means crown, sent to remind us that the word's true crown is still missing. Yani kwamba hekalu la tatu ndiyo tiba pekee ya nini? Ya coronavirus, ambapo anasema corona maana yake ni taji, na hivyo inatukumbusha kwamba dunia hii, ulimwengu umekosa nini? Taji ya kweli, yani ufalme wa kweli. Ndivyo ambacho kimetagetiwa, yani kwamba kwa hiyo wanataka suluhisho ni kujenga hekalu, na hekalu atakuja nani? Shetani ataigiza kama kwamba amekuja ni Masihi, Papa ataigiza, na watakapokubali ndiye ndo wanadanganya kwamba itakuwa ndo komesha ya majanga yote. Sasa cha kushangaza ni kwamba wakati watakapochagua hivyo majanga, Mungu ataleta mapigo ambayo baadaye watawageukia, watawaambia, si mlituambia tupitishe sheria? Tulipitisha, mbona sasa majanga ndo yanazidi? Watasema waueni wa Sabato wote duniani. Hao ndio wanasababisha, kwa sababu waligoma kupokea chanjo. Wale waliogoma kupitisha Sunday law ndio ambao wataonyeshwa kwamba tukiwaua hapa, mambo yatakuwa vizuri. Watu kwa kuwa wamepigwa chanjo ambayo inaandaa DNA za kikatili, ndio watachukua mapanga na kuchinja watu bila huruma, kwa sababu ya hivi vitu vinavyoingizwa kitaalamu, wanaitwa ni wanasayansi na mnawaamini. Neno la Mungu linaonyesha kwamba msifate njia pana, fata njia nyembamba. Hata Yesu alikuwa anafata njia nyembamba, wengi walichagua wengi. Sasa ni wapi tunasimama? Mother Earth is angry. Wanaona harakati, matamko mengi ya maaskofu, msishangae. Maaskofu wanatamka, wametumwa. Unaona matamko ya mashehe, wametumwa. Kuna shinikizo toka Vatican. Ulimwengu unafika mwisho. Nasikiliza, anasema rabi mwingine anayeitwa Aryeh Lipo is fairly well known Israeli religious studies teacher who has connection to many top officials in the Netanyahu government. And he wants them, all the rest of the people of Israel, to consider a more spiritual solution to the coronavirus pandemic. In a short video clip recorded for the Hebrew language website Temple Mount News, Rabbi Lipo reported that we are here on the Temple Mount, sending up a prayer for the healing of the entire world. Kinachosemwa kwamba walifanya maombi kwenye mlima ule lilipoko lile hekalu linapojengwa, ambapo kuna msikiti, ni kwa sababu wana mapatano na wanasema kwamba wanatuma maombi kwa ajili ya ulimwengu wote. Ulimwengu wote umpe Papa mamlaka, waipe jua, ibada ya jua. Kwa hiyo tumekwisha kuona kwamba Mother Earth kwenye Zekaria 5 ni upapa, ni mamlaka ya kanisa la Roma na mfumo huo. Watu walioko Roma, Mungu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mimi nimemaliza ujumbe, lakini wito wa Mungu ni huu mmoja kwa watu wote walioko katika dini zote, Kwa maana watu sasa wamebadilika, hata wale ambao ni wateule wamedanganyika, na hata wale wapenda fedha nao akina Yuda wanazidi kuchukua fedha kumuuza Yesu. Wote wanaenda kwenye uharibifu. Biblia inasema kwamba Mungu anawapenda Wakatoliki, anawapenda Waislamu, anawapenda Wayahudi, lakini ana wito mmoja: mkikubali kilini, kwa sababu Mungu amewaita, sio mimi. Kilini na kumfuata Mungu na kutazama mbinguni na kumtazama Mungu kwa imani, sio kutazama kiongozi wa dini wala taasisi yoyote, kwa maana taasisi zimevurugika, taasisi zinatutilia mashaka, tunazitilia mashaka kama zitatufikisha. Sasa swala ni watu kumwabudu Mungu na kumtazama Mungu wao wenyewe. Mungu anaita katika Ufunuo 18, Yohana anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa wamekunywa mvinyo ya ghadhabu yake. Mataifa yote yanaenda kunywa mvinyo, kunywa madudu, uongo kupitia media ambazo waliziamini, BBC, CNN, zote zinatimiza ajenda za Lucifer. Na inaonyesha ya kwamba Biblia, mataifa yote watakunywa mvinyo wa washerati, na wafalme wa nchi, yani maraisi, wamefanya mahusiano na kanisa hili. Sasa wanashangaa kwamba linawapeleka wapi sasa? Ni kuzimu, wanapelekwa kwenye uangamivu. Wito ukatolewa kwa watu waliomo, wakasema, mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Tokeni kwake enyi watu wangu. Biblia inaonyesha wewe ni mtu wake. Mungu anakuita kwa jina la pekee. Wewe unayenitazama, wewe ni mtu wake. Fikiria unajisikiaje? Mungu anakuita wewe ni mtu wake, utoke kwenye ngome ya mashetani, halafu shetani linakwambia huyu ni binti yangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu. Shetani anakwambia wewe ni wake, halafu unalizika, anasema mimi ni wa Lucifer, mimi ni wa Lucifer. Ndivyo ilivyo. Mungu anakwambia wewe ndiye alikuumba, anajua thamani yako, ndiyo maana alimtuma Yesu kufa msalabani. Alijishusha mwana wa Mungu, akaacha ardhi mpaka akavaa binadamu ili akufie wewe, kwa sababu Mungu anasema wewe ni mtu wake. Sikiliza wito huo. Mungu anakuita wewe, simama kwa ajili yake, kwa ajili ya haki. Japo dunia inaanguka, wizara za afya zinaanguka, siasa inaanguka, na kila kitu kinaanguka. Falling away, falling away. Ni anguko linakuja, makanisa yanaanguka. Yote yanasema tu kwamba pushe ajenda za shetani, vaa maski, haya chanjeni chanjo. Hivi unajua kilichoko kwenye chanjo? Yote hayo ni kwa sababu Yesu alisema kabla ya ujio wake kutakuwa na anguko la Babeli, na anguko la Babeli halitaanguka peke yake. Shetani hataanguka peke yake. Biblia inatuonyesha kwenye Ufunuo 12, Ufunuo 12 inasema ya kwamba shetani alipotupwa alianguka na theluthi ya malaika. Biblia inaonyesha Ufunuo 12 mstari wa 4 nasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Biblia inatuonyesha kwamba shetani alipotupwa toka mbinguni alianguka na theluthi ya malaika. Leo hii, je, kanisa la Roma na Ukristo unaoenda kuanguka kwa sababu ya kufungamana na shetani? Unaenda kuanguka na wasabato wangapi? Ni mamilioni ya Waadventista wa Sabato wanaenda kwenda na upotevu kwa sababu walidhani Kuwa katika taasisi ya SDA ndipo eti ndio wokovu pekee. Badala ya kumtazama Mungu, sasa wanatazama wanadamu kuliko kusikiliza maagizo ya Mungu. Mungu amesema hiyo miili ni hekalu langu, msiweke kitu chochote kichafu kwenye hekalu langu. Mnakataa kula nguruwe, lakini virusi vilivyoko kwenye nguruwe vimewekwa kwenye chanjo. Mnapo